Mungu, sisi hatuharibu dini yako na wewe usiharibu maisha yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Rim Online TV. Leo kama jinsi tulivyokuwa tumezungumza awali kwamba tuko katika tamasha la hili la Madrasa Fisabilillahi. Hii Madrasa Fisabilillahi ipo hapa Gongo la Mboto, kata ya Gongo la Mboto, mtaa wa Gongo la Mboto. Na ningependa wapenzi watazamaji muweze kujua hii madrasa mwanzilishi wake ni nani na ilianzaje, lakini hatuwezi kuyafahamu haya bila kuwa na wenyeji wenyewe. Sasa hapa tunaye mlezi mdhamini wa hii madrasa ya Fisabilillahi, yeye ndo atatuelezea kila kitu. Ataanza kutuambia anaitwa nani, hii madrasa kwa nini imeanzishwa hapa, na je, nini anakihitaji kutoka kwenu nyinyi Waislamu. Karibu sana bwana.
Shukrani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omari Jumanne Mpanga, ni mkazi wa hapa Gongo la Mboto, Dar es Salaam, wilaya ya Ukonga. Na tuna madrasa yetu hapa inaitwa Fi Sabilillah. Lengo mahsusi la hii madrasa ni kama wakfu kwa wazee wetu, kwa sababu wazee wetu wameshatangulia mbele za haki. Kwa hiyo tumehitaji vijana wakianzia na wakwetu sisi wenyewe, kwa sababu hii madrasa ipo hapa nyumbani Gongo la Mboto. Kwa mwanzo tumeanzia kuiweka hapa barazani ili vijana hawa wapate mwanga wa kuifahamu dini na naniliu yao wenyewe kiujumla, maisha yao yaongozwe katika dini. Sasa kuiweka hii madrasa ni kuwafanya vijana ambao labda wakiwa wanatoka shule wanakuwa wanacheza tu mitaani, ili wasiwe wanapitia vipindi ambavyo si katika maadili ya dini. Ni tukaona ni bora tuweke madrasa hapa nyumbani ili vijana wawe wanapata elimu hapa nyumbani. Naam, ndiyo.
Sawa sawa, na ni vizuri sana kwa kuwa hili jambo la kufanya vijana waweze kupata elimu ya dini na elimu ya maisha, kwa sababu Qur'ani imefundisha elimu zote zipo mule ndani, elimu ya maisha na dini, namna ya kumjua Mwenyezi Mungu.
Naam, sahihi.
Sasa hii Fisabilillahi Madrasa imeanzishwa kama wakfu ama ni wakfu kwa ajili ya wazazi ambao wametangulia mbele za haki.
Ndiyo, za haki.
Sasa labda utuambie mpaka sasa hivi hii madrasa ina watoto wangapi na ilianza na watoto wangapi, na leo mpaka hii tunaanzisha hili tamasha ina watoto wangapi?
Madrasa yetu ya Fi Sabilillahi kwa sasa ina watoto 14 na tulianza na watoto watano wakiwa ni wakwetu, tulianza nao alhamdulillah, tukapatapata vijana ambao walituelewa hapa na wazazi wao wakaleta vijana wao. Kwa hiyo mashallah wanaendelea vizuri. Kwa hiyo kiujumla tulianza na watoto watano na sasa tuna vijana 14, lakini tunaendelea kupokea vijana, lakini lengo letu mahsusi hapa ni kujenga madrasa kamili ambayo tutaiweka hapa nyumbani kwa ajili ya vijana kupata sehemu rasmi kabisa ya kuwa wanafata masomo yao ya dini.
Mashallah. Kidogo kuna jambo ambalo nilitaka na wewe uweze kuligusia kidogo kama mdhamini ama mlezi wa Fisabilillahi Madrasa. Hili swala la walimu wa madrasa, walimu hawa ili waweze kufundisha vizuri wanakuwa na familia zao na wao, yani kuhusiana na swala zima la maisha. Je, nyinyi walimu wenu ambao mko nao hapa mnawazingatia vipi?
Naam, mwalimu wetu hapa kwa sasa tuna mwalimu mmoja ambaye ndo anawasimamia hawa vijana, na huyu mwalimu tunamlipa mshahara. Tunamlipa mshahara na kidogo kuna baadhi ya marupurupu ya kujikimu yeye na familia yake.
Mashallah, mashallah.
Naam.
Naam. Fisabilillahi hii madrasa mnadili tu kufundisha watoto au kuna wamama na wenyewe vile vile wanahitaji elimu, wababa wanahitaji elimu, ili nyinyi katika upande wa madrasa yenu mmeliwekaje kaje hili?
Naam. Kama nilivyotangulia awali kusema kwamba madrasa yetu bado ni changa na tuna lengo la kufungua ama kujenga madrasa kidogo ambayo itafanya vijana wawepo katika madrasa hiyo.
Naam.
Kwa sasa tunazingatia zaidi watoto.
Ila Mwenyezi Mungu akitujalia kwa baadaye tutakapofungua madrasa kubwa inshallah, mpaka wakina mama na watu wengine wenye uhitaji wa dini basi watakuwa ni wenye kujumuika hapo.
Mpenzi mtazamaji wa Rim TV Online, leo hapa tuko na mfadhili ama mdhamini wa madrasa hii ya Fisabilillah. Leo ni siku ya tamasha. Hii mambo ya kuweka tamasha katika masiara ya madrasa, nyinyi kwa upande wenu hili mmeliandaandaa vipi hapa?
Tunamshukuru Allah, jambo linakwenda vizuri na tumeliandaa kwa mchango wa wazazi na sisi wenyewe kiujumla, tukiwa kama walezi wa madrasa hii, kwa pamoja tumeshikana mkono kwa mchango na vitu vingine vidogo vidogo mpaka kufikia hapa tulipofikia leo kuikamilisha shughuli hii inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa Rim TV, unazidi kupata picha ya kuona umuhimu wa nafasi ya kujitoa kuwa wadhamini wakubwa katika masuala ya dini. Tusijiweke pembeni. Leo tunapata kujifunza kutoka kwa wenzetu hawa walioamua kujitolea kuweka madrasa katika nyumba yao ili kusudi watoe katika nafasi ya vitoweo kwa upande wa wazazi wao mbele za Allah. Nyinyi nanyi kama wapenzi watazamaji, hili jambo mnalichukuliaje? Mnalionaje? Hii bado naiacha nafasi kwenu, mjifunze kupitia hawa wenzetu. Mdhamini, leo katika hili tamasha naamini kwamba tutakwenda kuwaona watoto wanavyosoma.
Naam. Ndio. Labda.
Hao watoto mmewaandalia nini?
Hawa watoto bwana, biiznillahi ustazi wao ndo anafahamu zaidi, lakini kwa dokezo tu hawa watoto tumewaandalia hadithi mbalimbali ambazo watakwenda kuzisoma na baadhi tu ya Qur'ani watakwenda kuzisoma hapa kwa jinsi walivyojifunza kwa ustazi wao, ila ustazi yeye ndo atakaye kuwa anafahamu zaidi na zaidi kitu gani ambacho aliwafundisha hawa vijana wake, ila kwa dokezo ni hadithi na baadhi ya Qur'ani watakazokwenda kuzisoma hapa.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Tutarajie nini katika mwendelezo?
Inshallah tutarajie makubwa, tutarajie makubwa kwa sababu naona mwanzo ni mzuri. Kwa hiyo tutarajie makubwa ambayo yatakuja mbeleni huko kutokana na kushikana kwetu mkono baina yetu sisi na wazazi kwa ajili ya kuiendeleza dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo naamini inshallah tutarajie makubwa ambayo yatakuja kutokea hata atakapokuwa umekwisha huu mwaka, biiznillah, Allah akijalia kwa mwakani kama mtapata fursa tena ya kuja, naamini kutakuwa kuna kitu kikubwa zaidi ya hichi ambacho kitakuwa kimeongezeka.
Sawa, nimefurahi sana kusikia maneno haya mazuri kwamba hii ni harakati endelevu.
Naam. Ndio. Labbaik.
Sasa mimi nafikiria jambo ambalo ni muhimu sana katika Uislamu ambalo linahitajika kufanyika jitihada kubwa sana, elimu.
Ndio. Sahihi.
Elimu ili mtu aweze kujua Uislamu wake ni nini na aweze kujua namna gani ya kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu, ni lazima asome. Kwa kuwa nyinyi mmejitoa katika jambo hili, je, hamasa yenu kwa wana Gongo la Mboto, mnawaambia nini wana Gongo la Mboto, Waislamu wa Gongo la Mboto juu ya masala ya elimu?
Sahihi. Kikubwa cha kuambia wajitoe, wajitoe kwa sababu tunaambiwa katika masala ya kidunia vijana ni taifa la kesho. Kwa hiyo hata katika dini vijana ni taifa la kesho pia, kwa sababu tutakapokuwa tumeondoka katika uso wa dunia tusitegemee kwamba tutaletewa vyakula katika makaburi yetu, hapana, bali ni hawa vijana ambao tutawaacha wakiwa na tabia njema, wakatuombea dua, basi inshallah na kitakuwa chakula chetu katika makaburi yetu. Kwa hiyo wajitoe, wafundishe vijana na wajitahidi kuwapeleka madrasa, sio kuishia tu kuwapeleka tuition wakasoma na kurudi na kuanza kucheza tu mitaani wakawa na tabia mbovu, lakini wakiwapeleka madrasa watoto wakawa wanasoma, biiznillah, naamini vijana watakuwa na tabia njema na watawakumbuka wazazi wao kwa kuwasomea dua, na naamini huko wazee watakuwa wanapata neema.
Amin, amin.
Naam.
Mpenzi mtazamaji wa Rim Online TV, leo tuko katika tamasha hili, tamasha zuri ambalo limeandaliwa na madrasa ya Fisabilillah Gongo la Mboto. Hii madrasa iko hapa Gongo la Mboto. Ukija Gongo la Mboto kama unaelekea kituo cha polisi kwa katikati hapa, ukiulizia tu basi unaweza kufika katika madrasa hii. Wewe mzazi ambaye uko karibu na maeneo haya, usisite kuleta mtoto wako aweze kupata elimu hapa. Nafikiri hakuna ada eh?
Hapa ada ipo lakini si kubwa ambayo itamfanya mzazi ashindwe kuilipa. Hapa ada yetu kwa kila mtoto tunachangia shilingi 5,000 tu kwa mwezi mzima.
Mashaallah.
Na kwa kweli mimi nataka nikwambie wewe Muislamu, shilingi 5,000 si kitu katika elimu. Watu wamepoteza pesa na pesa na pesa na pesa kwa ajili ya kutafuta elimu. Elimu hii itakufaa leo na kesho. Msingi wa Qur'ani, mwenye kuhifadhi Qur'ani hakika ni tajiri, ni tajiri zaidi ya matajiri. Chukua pesa yako hiyo ndogo, mlete mtoto wako hapa, hawe binti hawe kijana wa Kiislamu, mlete aweze kupata elimu hapa. Mimi nikukaribishe sana mfadhili.
Naam.
Sisi mtaani hapa tunaishi na watoto yatima ambao hawana wazazi.
Ndio. Ndio.
Hawa nyinyi mnawachukuliaje katika kupata elimu?
Hawa vijana yatima, na nitaka niligusie hilo pia. Sisi kwa hapa madrasa, hawa vijana wetu ambao wameondokewa na wazazi wao, kwa sisi tunawasomesha hapa bure. Hawa wanapata elimu hapa bure, watasoma bila kuchajiwa ada yoyote.
Mashaallah.
Kwa hiyo watasoma kwa udhamini wetu sisi kama viongozi mpaka pale Allah atakapokadiria kusoma kwao. Lakini watakuwepo hapa kwa muda wote ambao watakuwa wanapata elimu hapa, lakini bila kuchajiwa ada yoyote.
Sawa sawa. Sasa je, mnajitoaje nyinyi wana madrasa ya Fisabilillah kwenda mitaani kuangalia zile jamii ambazo tunazo mtaani, watoto ambao hawana elimu wale wako mitaani mule, lakini wazazi wanajisikia aibu kupeleka watoto wao kwa sababu wao hawajasoma.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tukiangalia haya mambo, kuna watoto wako nyumbani, mzazi anajisikia haya tu kumpeleka mtoto wake madrasa kwa sababu hatamzidi yeye, yeye hana elimu yoyote. Nyinyi mnajitoaje kwenda kuwatafuta hawa watu mitaani?
Inshallah, kwa sababu hili jambo ndio tumelianza, kwa hiyo naamini mimi na kamati yangu tutakaa kwa ajili ya kulifanyia kazi hilo swala la kwenda kuingia mitaani na kutafuta vijana ambao wanahitaji elimu, wengine wakiwa ni mayatima, hata kama si wengine ni mayatima, lakini tutaingia mitaani kwa ajili ya kuwatafuta hao watu kuja kuwaingiza katika madrasa yetu inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa Rim Online TV, leo tuko Gongo la Mboto. Gongo la Mboto imezizima katika masala mazima ya dini. Yaani leo utakwenda kuona vitu ambavyo vimeandaliwa na madrasa pendwa hii ya Fisabilillah. Kwa kweli wameandaa vitu. Mimi huku naona taswira heka heka zinazoendelea, vijana madrasa mbalimbali zinaingia kwa ajili ya kuendelea na maandalizi. Kule jikoni vijana wameandaliwa mankuli, yani raha tupu. Kwa kuwa tunaye mfadhili kijana mwelevu mwenye usikivu, mmesikia maneno aliyoyazungumza, anawataka sana wazazi ambao mmeficha watoto wenu huko majumbani, watoeni, waleteni hapa ili wapate kujifunza, wapate kumjua Allah, wapate kumjua Mtume. Tafadhali sana mzazi, tenga wasa wakati, njoo katika madrasa hii, uliza ili upate kujibiwa. Mimi nashukuru sana Sheikh.
Inshallah. Shukrani pia.
Haya, asante sana, asante sana.
Allah akubariki. Inshallah.